A lot of expectations for the fans here in Rwanda. On your side as Yanga, what should we expect on Saturday?
First of all, we are very thankful to God to arrive here safely. Second, we have seen Rwanda, and I'm sure it's going to be a great place for us for a couple of days which we're going to be here. What should fans expect? It's good football. We know that we are going to play one of the best teams in Africa. Al-Merrikh have been fantastic in a couple of years. So we are sure that we're gonna have a very, very tough match. But for us Yanga, we are well prepared and we expect to have good results here before going to Tanzania for the second leg.
I wish you good luck.
Thank you.
Kwa muda sasa. This time around mmejipanga vipi kujaribu kubadilisha hii tamaduni?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika Kigali salama. Ni jambo la heri pia kwa sababu wachezaji wote ambao mwalimu ameiweka squad yake kuja nayo wote tumefika salama. Lakini kikubwa kama ambavyo umesema kwamba El Merreikh au timu za watu wa Sudan kidogo wanakuwa na tafalani kwa timu ya Afrika, lakini this time nadhani umeona kuanzia msimu uliopita of course tulikuwa tuko strong na hadi sasa hivi tuko strong. Kwa hiyo tumejipanga, naamini mwalimu ameweka tactically, physically tuko vizuri. Kwa hiyo naamini tutapambana na niwahakikishie tu wa mashabiki wetu kwamba tuko tayari kupambana na kuweza kuingia hatua ya.
Asante sana Gift, na tunatakia kila heri.
Hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Kigali, tuko pamoja na shabiki mkereketo kabisa kutoka Dar es Salaam, amekuja kuishangilia na kuipa support timu yake Yanga Africans.
Ese kudashyiraho Rumari ngo agaragare? Ese ko mushyizemo Rumari? Ni Isango bro, ni Isango bro. Kandi nijye nyizanye n'uyu Wese wamushyizemo Rumari?
Anafahamika kwa jina la Akili. Akili, uko hapa kwa muda gani?
Mukoresha
Nina karibia siku 5 kama sijakosea.
Shyiraho mani.
Uko hapa unaonekana nyuso zako zinajaa furaha kwa kuwa umekuja kuwapokea wananchi. Tutegemee nini hasa Jumamosi kwa mashabiki wa wananchi ambao habari ambazo tumepata, taarifa ambazo tumepata, wanamiminika kwa wingi mno?
Shyiraho mani.
Kwanza tunaye msemaji wetu, msemaji wa timu yetu ambaye ni Ali Kamwe.
Naam.
Ametujengea confidence ya kuweza kutamba popote pale unapokwenda,
Tangira se kuza kutuzira kuza muri zacu mani, muri
Naam.
na ametupatia msemo
frame yacu.
Naam.
ambao unaitwa burudani nje ndani.
Naam.
Maana ya burudani ni nje ndani ni kwamba tumetoka Tanzania kuja hapa Rwanda, tumekuja na furaha, sawa.
Naam.
Tumekuja tukiwa tunatambua kabisa Wanyarwanda ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, na pia Rwanda ina vivutio vingi, vitu vingine sitasema, lakini wakurungwa washajua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kwamba tunakuja kupata burudani na Wanyarwanda pamoja, alafu ndani ya uwanja tunakwenda sasa kupata burudani nyingine, kwa sababu Yanga si kwamba inacheza tu, inacheza lakini pia inatoa burudani kwa mtu yeyote anayeitazama.
Naam. Naam.
Umeelewa vizuri?
Naam, naam.
Kwa maana hiyo tunategemea kitu ambacho ni cha tofauti, yani tunategemea furaha. Hiyo furaha ambayo imeandaliwa na viongozi wanaipeleka kwa wachezaji, wachezaji wanatupatia sisi. Tukaona kwamba hatutashare, hatutakula, hatutapata burudani peke yetu. Tunao ndugu zetu wa Rwanda.
Naam.
Sasa nitumie nafasi hii kwa Wanyarwanda wote ambao wanaitazama Isango TV na nyingine hapa ambazo sijapata jina zake, niwaombe njooni mshuhudie namna ambavyo furaha inatafutwa.
Naam. Naam.
Tuna wachezaji ambao wanajua kuipambania kwa hali na mali furaha ya wanayanga.
Naam.
Sasa hapa Rwanda, Rwanda ni East Africa, Rwanda ni ndugu zetu.
Naam. Naam.
Naamini kabisa kuna furaha kubwa ambayo wataipata kutoka kwa Yanga. Sijui umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Yeah, ndio maana muda wote nina furaha furaha.
Sasa kwa kumalizia, kwanza tuzungumzie mapokezi ulipofika Rwanda. Rwanda kwanza umeonaje? Mapokezi yamekuwaje? Je, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuwasili hapa jijini Kigali? Mapokezi umeonaje kwanza?
Kwanza niwapongeze sana watu wa Rwanda. Cha kwanza ambacho nimekifurahia, Rwanda imejengeka.
Naam.
Rwanda imejengwa.
Naam.
Rwanda ina miundombinu mizuri sana ambayo kiukweli ukija kichwa kichwa umepotea.
Naam.
Ina barabara nzuri, ina mitaa mizuri, ina mapambo mazuri, hadi wasichana wa Rwanda ni wazuri, alafu ni wakarimu.
Wamenipokea vizuri sana. Nina ndugu yangu hapa anaitwa Rujugiro. Rujugiro, njoo bwana, watu wakuone. Njoo bwana. Hichi kijamaa bwana,
Mshabiki wa Yanga.
Hichi kijamaa bwana kina moyo mzuri sana.
Naam.
E bwana, huyu ni shabiki mkubwa wa APR pamoja na Amavubi. Amenipokea vizuri bwana kaka jamaa. Usikaone nikafupi hivi ila kana roho nzuri.
Alikuwa na makali sana.
Ni mkarimu au sio?
Yeah. Kwa amenikarimu, yani Wanyarwanda yani ni watu wazuri kiujumla. Sijui nisemeje, ila Wanyarwanda ni watu wazuri. Yani ni nchi ambayo imetengenezwa kiasi gani kwamba kila mtu anaweza kutamani kuja hapa Rwanda. Yeah.
Shukran. Rujugiro, reka tubone n'umwanya wo kuganira nawe. Twakubonye uri hano uri kumwe na Akili, umufana w'ikipe Yanga ukomeye cyane. Gahunda zawe zimeze gute nk'umuyobozi w'abafana abashyushyarugamba ba APR FC?
Yego.
Ese wa APR FC abakunzi bayo muraza gutiza umurindi Yanga kuyifana cyane nk'abaturanyi?
Mu by'ukuri Yanga ni abaturanyi, ni abavukanyi, ni inshuti.
Yegereza mikoro.
Ngira ngo yaraje, naramwakiriye, namweretse aho kurara, naho abandi bari buze bakarara twahateguye. Tugomba kubafana kubera ko ni abaturanyi, ni nk'abavandimwe. Natwe ndakeka abazaba bagihari dukina na Piramide bazaba baje kudushyigikira.